Well, President William Ruto has wrapped up his 5-day tour of the Mount Kenya region, claiming that he is already delivering on the promises he made to the residents of the region, which were instrumental in his victory during the 2022 elections. The president emphasized his commitment to the region's development, announcing an allocation of 20 billion shillings to complete stalled road projects across Mount Kenya. He also highlighted the measures his administration has implemented to ensure guaranteed minimum returns for farmers, further reinforcing his focus on agricultural development and bolstering the region's economy. NTV's Margaret Kimathi has the details.
Very good, very good, very good. Habari?
On the final day of his Mount Kenya tour, the head of state returned to Nyeri County to reaffirm his commitment to addressing the socio-economic issues affecting the region. He began by inspecting the ongoing construction of the 468-unit Ruringu Affordable Housing Project. The president also visited Ruringu Stadium, where he addressed the long-standing contract dispute that had delayed its completion by 7 years. He announced that the issue had now been resolved and that the Kenya Defence Forces had taken over the project to expedite its delivery.
Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem.
The president also highlighted that he has allocated 20 billion shillings to complete stalled road projects in the region, emphasizing his commitment to improving infrastructure. Key road projects in the region include Mau Mau Roads and Kenol Marua Dual Carriageway.
Tuko na pesa karibu shilingi bilioni 3 ya watu wa Nyeri kwa mambo ya barabara katika awamu hii. 900 tumempatia, atalipa ile macontractor zote pale pending bills, kwa sababu kwa miaka miwili tumekuwa tukitafuta namna, kwa sababu uchumi kidogo ilikuwa imeregea, lakini sasa uchumi tumeidhibiti.
Mimi kazi yangu kama naibu wake ni kumsaidia, ni kutafutana na wenzangu, wale ni wa mawaziri, wale ni ma PSS, kuhakikisha kwamba amri za rais zinatekelezwa kwa muda ufaao, ndio rais akuje hapa kucommission complete project.
The Kenya Kwanza administration also underscored its commitment to securing guaranteed minimum returns for farmers, with Agriculture and Livestock Development Cabinet Secretary Mutahi Kagwe saying that coffee farmers are also set to gain from an additional 2 billion shillings injection into the Cherry Fund.
Utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi.
Kuna watu wanaitwa WASREB, wale ambao wanaongeza maji. Nimefanya mikutano na hao watu mara tatu. Wameweka maji Othaya, Mathira 125. Wakakuja hapa wakaweka 95. Nikawaambia that is too much for our people.
The president also laid a foundation stone for the construction of 330 million Othaya Modern Market. Mixed reactions have been witnessed among residents across Mount Kenya region during President William Ruto's 5-day tour. Whether he has truly gained influence or has successfully climbed the mountain will ultimately depend on how he's going to address issues affecting the region throughout his presidency. Margaret Kimathi, NTV, in Othaya, Nyeri County.